Shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga katika kaunti ya Bungoma, na mmoja wa wachangiaji wakubwa mno wa kipindi hiki cha Dawati la Lugha, watu ambao maisha yanawapeleka vizuri, yanaendelea kuanda na kuanda kila kuchapo, hali yake nzuri, anavyokula na kula akishiba, twashukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu Brian, vipi
Salama.
hali?
Hali si mbaya, tunashukuru, shughuli zimekuwepo hapa na pale. Tumefika wikendi kama kawaida kusukuma gurudumu la lugha ya Kiswahili.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha.
Shukran.
Jumamosi ijayo naomba uje na cheti chako. Hata sisi hapa katika Dawati la Lugha tunataka kuona vyeti na ikiwezekana uje na student ID, uje pia na majina ya wahadhiri.
Wajua ili suala la shahada na vyeti imekuwa yapiga vyombo vya habari hapa na pale, lakini wajua, kwa mfano mimi tu nikiwa shule nikiwa nimemaliza, nakumbuka ile student ID ile ID tulirudisha shule wakati tunafanya ile tunaita clearance tukiwa tunatoka kule.
Na
Kwa hivyo sijui huyu jamaa ataitoa wapi kama ni kuitafuta, lakini huwa inarudishwa ile. Sijui kama kuna vyuo
nimeona mpaka baadhi ya watu katika mitandao ya jamii nao wanasema Profesa Chacha naye vile vile alete yake, kwa sababu ni kana kwamba hakupitia katika chuo kikuu, hafahamu kwamba unapomaliza unarejesha.
Unarejesha ni mali ya shule ile, inafaa kurejeshwa ile. Lakini yote tisa, nadhani kitu ambacho tunasoma ni kwamba tutie bidii. Wajua ukisoma na ulisoma, watu wanajua umeenda shule, hamna mtu atakuuliza. Kwa hivyo haya masuala yanajitokeza kwa sababu pengine mtu inaonekana ni kana kwamba hakujukumika sana katika masomo au vitu kama hivyo. Kwa hivyo funzo kwa kila mtu ni kwamba iwapo unasoma, chukulia masuala na uzito ambao unastahili, maliza masomo, kila mtu ajue ulisoma.
Naam.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba shahada hizi za degree ni muhimu tu wakati huna, ukiwa nayo basi haina umuhimu tena. Sasa waona wale hawana wanataabika sasa, na wale wanayo wanasema ingekuwa inawezekana, kwa mfano rafiki yako Profesa Wajackoyah angempa mbili, amwambie kaa na hizi mbili kwa muda wa miaka 4, nipe kitu kidogo.
Nasikia na 16 yule.
16. Naam. Karibu sana Mwalimu Brian. Bembea ya Maisha ni tamthilia tainiwa katika shule za upili.
Naam.
Tulishaanza kuiangazia, tushazungumzia wahusika, maudhui, mtiririko wa matukio katika tamthilia hii, na leo tutakuwa tunaangazia mbinu mbalimbali za lugha, japo kijumla, kisha majaliwa labda kipindi kijacho tutakuwa sasa tunaangazia mbinu mbalimbali za lugha katika Bembea ya Maisha. Kwa hivyo labda Hiran Mugaisi, labda utatusaidia iwe kwamba ni mbinu za lugha kijumla katika kipindi hiki cha leo, kwa kurejelea kazi yote ile ya fasihi, kama sijakosea Mwalimu Brian.
Naam, naam, naam.
Karibu sana.
Asante.
Na tuanze, unapozungumzia mbinu za lugha tunazungumzia masuala gani?
Kazi yote ile ya fasihi, nianze pale kwamba kazi yote ile ya fasihi huwa na vipengele vingi ambavyo mwandishi huwa anaamua kutumia ili kuwasilisha ujumbe wake. Na lugha inasukwa katika mitindo mbalimbali, mbinu mbalimbali, na hizi mbinu ndo tunaita vipengele vya kimtindo au mbinu za lugha au vile vile mbinu za uandishi katika kazi ya fasihi. Siku hizi tumeona Baraza la Kutahini Mtihani inapenda sana kuegemea hili swala la vipengele vya kimtindo. Kwa hivyo vipengele vya kimtindo au mbinu za lugha ni mbinu ambazo anatumia mwandishi wa kazi ya fasihi ili kuwasilisha ujumbe au kazi yake katika uandishi. Mbinu hizi hujitokeza katika katasi ya tatu kwa ujumla, sehemu zote zile. Utapata katika fasihi simulizi kuna vipengele vya kimtindo, katika riwaya, katika tamthilia vile vile, katika hadithi fupi, na hata katika fasihi simulizi na ushairi vile vile itajitokeza pale. Kwa hivyo vipengele vya kimtindo vipo vingi sana, na leo hii tutaanza tuzizamie zile ambazo tutawezewa kwa leo, karibu kama 15 hivi, kwa sababu tutakuwa tunataja, tunaizungumzia kiujumla, tunaenda mbele. Ndiposa tukianza kuchambua sasa ile kazi ya fasihi tukiwa tunarejelea vipengele hivi vya kimtindo, mwanafunzi au mtazamaji atakuwa na uwezo wa kuzitambua hivi vipengele vya kimtindo au mbinu hizi za lugha au mbinu za uandishi ambazo zinahusika katika kazi ya fasihi kwa ujumla. Naam.
Haya basi, kwa hivyo natumai tunafululiza na kuangazia mbinu baada ya mbinu, sio?
Naam, mbinu baada ya mbinu.
Naam, labda tuanzie hapo.
Naam. Nitaje tu kwamba Katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha vile vile kuna hizi mbinu zitakuwa zinajitokeza. Bado mtazamaji asipotoke, tunaangazia fasihi na tupo katika tamthilia, lakini leo hii tumeanza kushughulikia vipengele vya kimtindo, lakini tukasema kwamba ni bora tukueleze hivi vipengele vya kimtindo kabla hatujaanza kuzamia katika kitabu, kwa sababu kuna watu wengine utakuwa unazungumzia kitabu unamwambia kuna mbinu ambayo inaitwa monolojia, anashangaa monolojia ni nini. Kwa hivyo lazima tuanze moja kwa moja, tukueleze vipengele hivi vya kimtindo, jadili kiundani, kisha baada ya pale tutaanza kuangalia ni vipi vipengele hivi vinajitokeza na vile vile maswali gani au maswali yapi unaweza kuulizwa wakati unarejelea vipengele vya kimtindo au mbinu za lugha au mbinu za uandishi katika kazi ya fasihi. Moja kwa moja nitaanza na mbinu ambayo inaitwa mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi ndio ile mbinu watu wanaita kisengere nyuma. Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Mbinu hii hujitokeza pale ambapo mhusika fulani anarejelea matukio ambayo alitokea pale mwanzo, kwa sababu riwaya ama kazi ya tamthilia au kazi ya hadithi fupi huwa imesukwa kwa nyakati tofauti tofauti. Waweza pata kwa mfano kama Bembea ya Maisha, kuna nyakati au wakati wa zamani na kuna wakati wa leo au sasa. Sasa utapata kwa sababu watu wanazungumza moja kwa moja, tuseme kwamba tunazungumzia wakati uliopo kwa mfano, na mwandishi anaamua kumrejesha mhusika fulani katika matukio ambayo yalitokea pale awali, kwamba huyu mhusika anajaribu kukumbuka matukio fulani. Kumbukizi hizo au matukio ambayo anajaribu kurejelea ambayo hayajitokezi moja kwa moja. Kwa mfano, anaweza kuwa anazungumzia wakati fulani akiwa mdogo au wakati anasoma au kitu chochote ambacho kilitokea baada au kabla yeye hajawa mtu mkubwa, au ni nyakati ambayo imepita kwa nyuma kule. Tutakuwa tunasema kwamba mbinu hii ni mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Kwa hivyo hii mbinu si kwamba kuna kitu fulani tunaangalia kwamba kama unajua methali utakuwa unasema kwamba unaangalia kama kuna methali pale. Lakini mbinu rejeshi tutaangalia iwapo mwandishi aliamua kuturudisha nyuma, kwamba tupo katika wakati uliopo, lakini anarejelea matukio ambayo yalitokea pale awali. Mbinu hii basi itaitwa mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Mbinu ya pili ambayo nataka kuzungumzia ni uzungumzi nafsi. Mara nyingi mbinu rejeshi hujikita katika uzungumzi nafsi au ile tu mtu anafikiria au anatafakari. Shida ambayo niliona wakati fulani pale, nakumbuka katika ilikuwa hadithi fupi kama sijakosea, Tumbo Lisiloshiba. Kuna wakati tumetaini wanafunzi tukawauliza, eleza jinsi mwandishi wa hadithi Mame Bakari alivyofaulu kutumia mbinu ya monolojia katika kukuza muhusika Sara.
Naam.
Wanafunzi wengi walipata sufuri kwa sababu wanafunzi hawakuweza kuelewa monolojia ni nini. Kwa hivyo monolojia nadhani imetoholewa katika Kiingereza kwa ile tunaita monologue. Monologue ni mahali ambapo mtu anazungumza au mhusika hujizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hivyo mbinu hii huitwa monolojia. Lakini Kiswahili sanifu ni kwamba mbinu hii vile vile itaitwa uzungumzi nafsi. Kwa hivyo ukiwa unarejelea uzungumzi nafsi, vile vile tunarejelea monolojia. Na monolojia ni sehemu ambapo mtu atakuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Hata katika mchezo ule wa tamthilia, mhusika atakuwa anazungumza peke yake bila mtu, au anaweza kuwa na mtu pale, lakini anaamua kwamba ataanza kujizungumzia katika mawazo yake. Kwa hivyo mbinu hii huitwa monolojia au uzungumzi nafsi. Kwa hivyo ukipata mhusika anajizungumzia yeye mwenyewe, anasema vitu ambavyo hazungumzi na mtu moja kwa moja, lakini kuna vitu fulani anaibua katika maandishi ya mwandishi pale. Anaweza kuwa anarejelea kitu fulani ama tukio fulani, lakini katika akili yake. Mbinu hii huitwa uzungumzi nafsi au vile vile tunaita monolojia.
Labda natumai ndio monologue katika Kiingereza.
Naam, ndio monologue.
Kuna wakati mwingine ambapo mbinu hii itajitokeza katika mbinu nyingine, kwa mfano katika ndoto. Sijui kama bado ni monolojia ama sasa itakuwa ni mbinu tofauti. Kwa mfano ni ndoto ndio, lakini pana lili hili la uzungumzi nafsi katika ndoto ile. Sasa sijui kama ni mbinu itakuwa gani hapo, ni mbinu ya ndoto ama utasema kwamba ni mbinu zote mbili ambazo labda zipo pamoja.
Mbinu pale ni ndoto kwa sababu mtu anaota, lakini wajua maswali ya fasihi huwa ni yanakanganya sana.
No.
Wanaweza ulizwa kwamba wanaweza chukua ile kauli ambayo mtu alikuwa anaota kwa mfano, lakini ukaulizwa eleza mbinu Inayojitokeza katika dondoo uliopewa.
No, no, no.
Kwa mfano, iwapo huyo mtu alikuwa anaota na ni kauli ambayo anajizungumzia yeye mwenyewe, itakuwa bado ni monolojia, lakini imejitokeza katika hiyo ndoto bado.
Naam, naam. Ndoto, naam.
Kwa hivyo itategemea na swali. Ndoto ni mbinu kivyake, lakini kuna wakati mtu anaota vile vile, ukichukua kauli yake yeye akiwa anaota peke yake, tofauti ni kwamba si kitu halisi ambayo imejitokeza, ni ndoto, lakini mbinu ni ipi itajitokeza iwapo anajizungumzia, kwa sababu katika ndoto pia vile vile kuna uwezekano ukawa na wahusika zaidi ya mmoja.
Naam.
Iwapo mimi nawe tunawasilisha kipindi leo hii pamoja, sasa hivi hatuko katika ndoto, tunaifanya moja kwa moja, lakini Sakali akiamua kwamba yeye akienda kulala leo hii ataanza kufikiria vitu tulikuwa tunafanya hapa. Kwa hivyo mtu ambaye yupo kando yake akawa anasikia anasema, mtazamaji tu karibu katika dawati la lugha, wajua ni ndoto lakini wahusika ambao wako pale, kama atanishirikisha katika ndoto yake itakuwa ni sisi wahusika wawili, kwa hivyo hakuna monologia pale, lakini ni ndoto, kwa sababu ni matukio ambayo hayapo, hayajitokezi moja kwa moja, au si matukio halisia kama tunavyosema.
Naam. Naam.
Naam.
Haya basi, tushazungumzia mbinu rejeshi au kisengere nyuma na vile vile monolojia au zungumzi nafsi. Sijui kama labda tuzungumzie jazanda, natumai ni mojawapo ya mbinu labda.
Naam, kuna jazanda.
Naam, jazanda.
Jazanda ni mbinu ambayo huwa ni kama fumbo. Jazanda vile vile pia huitwa sitiari. Kwa hivyo katika Kiswahili fasihi, sitiari na jazanda ni mbinu sawa. Wakati mwingine ukiwa mwandishi na unaamua kutumia maneno fulani, lakini maana ambayo unaibua ni maana nyingine tofauti. Kwamba ukiwa umesema kwamba aliamua kumgeuza mkewe kama gunia la kutupa taka. Wajua kuna mbinu mbili pale. Mbinu ya kwanza ukiona ile kama ni tashbihi, kwa sababu ni ulinganisho kwa kutumia kiunganishi kama. Lakini vile vile ukisema kwamba aliamua kumgeuza mkewe kama gunia, sasa ukichukua hiyo sehemu yote, aliamua kugeuza mkewe kama gunia, maana nyingine itakuwa inajitokeza pale, kwa sababu mkewe hawezi kuwa gunia. Ni nini haswa huyu mtu anapitisha? Ukisema kwa mfano aliamua kumgeuza mpira wa kupiga uwanjani, utakuwa unamaanisha pengine kwamba huyu mtu alikuwa anamdhulumu mkewe, alikuwa anampiga mkewe. Kwa hivyo jazanda au stiari ni kwamba tunapitisha ujumbe, lakini ujumbe wenyewe unapitishwa kwa njia ya fumbo. Yaani tunaficha maana halisia na tunaamua kutumia maneno mengine.
Naam.
Na vile vile usikanganyike na tasfida. Tasfida ni mbinu kivyake. Tunazungumzia stiari au jazanda. Wakati mwingine vile vile pia ni ulinganisho wa moja kwa moja. Ukisema kwa mfano baba ni simba, hiyo ni stiari kwa sababu baba hawezi kuwa ni simba. Kwa hivyo mtu atajiuliza mbona akasema baba ni simba, baba ni mtu. Utakuwa unasema kwamba baba amechukua zile sifa za simba, ndio maana anaitwa simba. Kwa hivyo ulinganisho wa moja kwa moja, hiyo ulinganisho ndio tunaita mbinu inaitwa stiari au vile vile tunaziita jazanda. Na vile vile si lazima ikuwe ulinganisho. Waweza amua kutumia, kwa mfano kuna nadhani kuna kauli fulani katika ni kitabu kipi kile, tamthilia ya Kigogo, ambapo wanasema mtu anaamua kula kuku huku wenzake wanakula kama kuku. Wajua sasa kuna mbinu fulani pale imetumika na ni jazanda, kwa sababu kuna maana ambayo imefichwa pale na inajitokeza, lakini kimafumbo. Sasa mbinu hiyo ndio tunaita jazanda. Kwa hivyo jazanda ni mbinu ambapo mwandishi anaamua kupitisha ujumbe, lakini hatumii hali halisia, anaamua kutumia njia nyingine ya fumbo, lakini katika fumbo hilo kuna maana ambayo inajitokeza. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia kuhusu jazanda, iwapo unazungumzia jazanda na katika fasihi umeona jazanda, wakati umesema kwamba una matumizi ya jazanda na ukatambua ile jazanda, jaribu upeane maana, kwa sababu jazanda ni kama fumbo.
Naam.
Ukitambua mbinu ile ya jazanda na maana, kuna uwezekano sana kwamba utatuzwa sufuri, kwa sababu jazanda ni fumbo. Kwa hivyo iwapo unataka kutuambia hiyo mbinu, tuambie kwamba mwandishi alikutumia hii mbinu ni jazanda kwa sababu gani, maana ilikuwa ni hii, lakini akatumia maneno haya.
Utasikia kwa mfano mtu anasema nimeuona mkono wa Mungu. Natumai ni jazanda hilo kwa sababu na ama baada ya miaka mingi ya ufukara familia ile ikapata mwangaza.
Ni jazanda. Hajaona mkono.
Okay, iwapo sio mwangaza wa moja kwa moja, labda kurejelea kwamba walipata tumaini, afueni, bila shaka ni jazanda.
Afueni.
Kwa hivyo wakati wote unaona, na huwa wakati mwingi sana maneno yale yanatumiwa ama mbinu hii hutumiwa sana. Unaona kwamba maneno yametumiwa lakini hayamaanishi maneno yale yanavyokuwa kikawaida, labda yanasimamia hali fulani, yanasimamia matukio fulani na mambo mengine kama hayo. Ulizungumzia tasfida.
Naam.
Labda utupe tasfida papa hapa ili labda tuweze kuona kama kuna uhusiano wote na jazanda.
Tasfida ni kuficha ukali wa maneno fulani. Kwa mfano mtu anaweza kwamba kusema, na katika shairi kwa mfano kuna shairi tulikuwa tumetunga hapo shuleni, nadhani muhula uliopita, ilikuwa inaitwa Kama Sodoma. Anwani ilikuwa Kama Sodoma. Kwa hivyo kuna mstari fulani au mshoro fulani tulikuwa tumesema utaona ufuoni mwa bahari vijana kwa wazee wakitafuna maini. Kwa hivyo wakiwa umeambiwa kwa mfano eleza vipengele vya kimtindo vinavyojitokeza katika shairi, na kulikuwa na hilo sehemu, kuna hiyo sehemu ambayo tumesema utaona ufuoni wa bahari vijana kwa wakina mama au vijana kwa wazee wakitafuna maini, na anwani ya shairi ni Kama Sodoma, basi inamaanisha hawa watu watafuni maini. Kuna kitu tumeficha pale. Pengine tunamaanisha kwamba vijana kwa wazee wanashiriki katika ngono, lakini tumesema wakitafuna maini. Kwa hivyo kuna sehemu ambapo mwandishi anaamua kuficha ukali wa maneno fulani, anatumia maneno ambayo tunasema kwamba haibui hisia kali sana. Tunasema kwamba hii hali ni kutumia mbinu inaitwa tasfida. Na tasfida kiujumla katika matumizi ya lugha ya kawaida ni sehemu ambapo unaamua kwamba utaficha, ni kama tu bado ile ile tu kuficha makali. Kwa mfano utamwambia mtu kwamba kuna maneno fulani hutazungumzia. Utamwambia kwa mfano nilipigwa ama niliumia, nilianguka sehemu ya makalio yakaumia kwa mfano. Kwa hivyo utasema kuna kitu fulani sitaki kutaja ambacho hutataja, utatumia maneno fulani kurejelea kitu fulani kwa sababu ya tasfida. Ile heshima lazima ijitokeze. Naam.
Mifano huwa mingi tu, unasikia badala ya amezaa usema amejifungua. Natumai ndio hiyo hiyo, mimba, ujauzito, natumai ndio hiyo hiyo na kadhalika, na baadhi ya maneno mengine ambayo labda nyeti nyeti hivi ambayo ina ubanwa banwa ili kuweza isionekane matusi.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Bila shaka. Haya basi tuzungumzie, awali ulitaja ndoto. Tumai ni mbinu ya moja kwa moja labda.
Ndoto ni moja kwa moja tu kwamba ni matukio ya kawaida, lakini utaangalia kwamba mtu hayupo katika hali ya kawaida. Yaweza kuwa anaendeleza maneno yake yale au anarejelea. Kuna ndoto ambapo kuna urudiaji. Unajua mhusika anaweza kuwa kule nyuma walizungumza na mhusika mwingine, kisha yale maneno yakarudiwa, lakini sasa yanarudiwa akilini mwa mtu fulani akiwa sasa amelala kwa mfano, au anashiriki katika ndoto. Kwa hivyo ndoto ni mbinu ambayo mhusika atakuwa anahusishwa moja kwa moja katika ploti au matukio yale katika kazi ya fasihi, lakini matukio haya hajitokezi moja kwa moja kwamba yeye anashiriki katika ndoto. Kwa hivyo utatambua vipi ndoto katika kazi ya fasihi? Mara nyingi kwa mfano katika tamthilia, iwapo mtu anaota au katika kazi yote ile ya fasihi, pengine riwaya au hadithi fupi, ni kwamba huyu mtu atakuwa umesoma kwa mfano, alafu unaambiwa, wakati mwingine huwa anasema ukumbi umefungwa kwa mfano, mhusika fulani amesalia pale akijizungumzia au anafikiria masuala fulani katika ndoto. Kama katika kitabu cha tamthilia ya si Bembea ya Maisha ya Kigogo, ndoto ipo pale, kuna mtu anaitwa Babu, mhusika Babu, na kuna Majoka pale, walisema moja kwa moja katika ndoto. Kwa hivyo maneno yale yote au matukio yale yote akawa yanajitokeza, lakini ni katika ndoto. Kwa sababu Babu mwenyewe huyo hatukukutana naye, ni mtu ambaye alikuwa ameaga, hayupo, amekufa. Na katika swala hilo la kuaga vile vile, nataka nimalizane na mbinu fulani. Kuna mbinu inaitwa ritifaa. Ritifaa ni aina ya uhaishaji ambapo mhusika fulani huzungumza na wahusika wengine ambao hawapo kama hayati, kana kwamba ni wazima. Iwapo wewe ni mtu alafu unaanza kuzungumza, unaweza sema kwamba ewe hayati mamangu, tangu wage mwanao nateseka. Unajua unajizungumzia uko peke yako, lakini unasema kana kwamba mama yako yupo pale anakusikia.
Naam.
Mbinu hiyo ukiona ni aina ya uhaishaji, lakini uhaishaji wa kipekee kwa sababu ina jina. Jina ni ritifaa. Kwa hivyo ritifaa ni aina ya uhaishaji ambapo mzungumzaji au mhusika huzungumza na mtu ambaye aliaga au hayati kana kwamba huyo mtu ni mzima na anashirikishwa moja kwa moja na anamsikiza.
Sijui kama katika muktadha ule ule wakati mwingine labda unapitia hali fulani ukazungumza na Mwenyezi Mungu. Sijui kama ni mbinu hiyo hiyo ya irtifaa ama pale labda tofauti.
Unajua
Sasa Mungu, mbona umeniacha napitia haya yote?
itakuwa tofauti kwa sababu Mungu kwanza ni mtu ambaye huwa hayupo. Kwa hivyo hatujai muona Mungu. Huwa tunaamini tu. Unajua kuna Kuamini. Katika masuala ya dini tunaamini kwamba kuna Mungu.
Naam.
Sasa Mungu hajaaga, kwa hivyo tunazungumza naye lakini hatumuoni. Lakini hii mbinu huzungumzia tu uhaishaji, ni uhaishaji wa kiritifaa, hurejelea tu mbinu ambayo mtu anazungumza na mtu ambaye hayupo. Hata hapa katika hii nchi, ikiwapo unaamua kuandika shairi leo hii na useme, ewe hayati Mzee Jomo Kenyatta, ulituacha taabani, Wakenya tuwateseka. Ukisema hivyo ni kama huyu mzungumzaji ama yule nafsi neni anazungumza na hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye hayupo. Wakati mwingine utajuaje kama mtu hayupo? Kama maneno kama hayati, marehemu yameshirikishwa pale, basi utajua huyu mtu ni mtu hayupo. Lakini sasa mtu kama anazungumza naye na hayupo, basi ile mbinu ni aina ya uhaishaji, lakini itaitwa ritifaa. Na ndio maana tunasema kwamba kuna uhaishaji au uhuishi au tashhisi. Uhaishaji, uhuishi au tashhisi. Hii ni mbinu ambapo vitu ambavyo havina uhai hupewa sifa za vitu ambavyo vina uhai. Kwa mfano, mtu anazungumza na jiwe kana kwamba jiwe ana uhai, anamsikiza, lakini jiwe ni kitu ambacho kipo tu, au miti au chochote kile. Sasa hiyo ni tashhisi, uhaishaji au uhuishi. Lakini nimesema kuna ritifaa, na ritifaa ni aina ya hizo tatu ambazo nimetaja, lakini ni special kwa sababu mtu huzungumza na mtu ambaye aliaga kana kwamba huyo mtu ni mzima.
Kwa hivyo naona umetaja mbinu nyingi kweli, uhaishaji,
Ni visawe, uhaishaji,
naam, bila shaka sawa na tashihisi, naam, uishi.
tashhisi au uhuishi. Hivyo vitatu hivyo.
Katika natumai mojawapo ya vitabu kulikuwapo na kidege kidege hivi, sijui pakatokea hivi wakati hadithi ya kidege, wakati kunatokea hadi mazungumzo baina ya vitu ambavyo si wanadamu ama vitu ambavyo havina uwezo wa kuzungumza, bado ni mbinu hii ya uhaishaji.
Naam, naam, naam. Ni hadithi ya Kidege, naam. Naam. Bado ni uhaishaji. Na ni uhaishaji. Kwa sababu uhaishaji ni sehemu ambapo unashirikisha binadamu, lakini binadamu hayupo. Ukichukua ndege kwa mfano au mnyama yote yule na aanze kujifanya kana kwamba ni binadamu, ana uwezo wa kufikiria, ana uwezo wa kuzungumza, ana uwezo wa kuhisi uchungu na vile vile ana uwezo wa hisia kama mtu, na ni mnyama au kitu kingine tofauti, basi umehaisha, umekipa uhai fulani.
Naam.
Sasa unajua uhai ni hali ya kuwa hai na mnyama yote anakuwa hai, lakini katika kifasihi ukiona tashhisi au uhaishaji, tunarejelea kwamba kitu chochote kando na binadamu anapewa sifa za binadamu.
Za uhai.
Naam.
Naam, naam. Tuzungumzie mbinu mbili ambazo labda zinahusiana ama zinakaribiana, sijui kama pia tutaziweka papa hapa, kinaya na kejeli.
Naam. Kejeli pia huitwa dhihaka au stizihai.
Naam.
Stizihai, kejeli au dhihaka. Kwa hivyo nitaanza na kejeli au dhihaka. Kejeli au dhihaka, kwa mfano, iwapo Dalmas utakutana na mtu pale nje ukaona anahitaji msaada, hana viatu kwa mfano, ameketi ni kana kwamba ni mgonjwa hivi, alafu Dalmas ukaamua kumwambia huyo mtu kwamba naomba nikusaidie, chukua shilingi 1000 uende pale ununue chakula na vile vile ununue hata kama angalau ni patipati zile ukavalie. Alafu akakwambia kwamba nani kakwambia nina shida mimi najiweza. Alafu wewe umwambie inavyoonekana. Kauli yako hiyo inavyoonekana kuelekea kwa huyo mtu ni dhihaka au kejeli, kwa sababu wewe mwenyewe huyu mtu tayari ulikuwa unataka kumsaidia kwa sababu umeona hajiwezi, na amekwambia nani akakwambia sijiwezi, mimi najiweza, na wewe ukaamua kumwambia inavyoonekana, ni dharau fulani au dhihaka au kejeli, kwa sababu kejeli tu ni mbinu ambapo mtu huwa anamdharau mtu au anamdunisha mtu. Na inatokea kwa njia tofauti tofauti. Kuna ile ya moja kwa moja kwamba unaweza mwambia mtu moja kwa moja kwamba hufai wewe, wewe ni mtu ambaye ni maskini. Hiyo ni kejeli au dhihaka ya moja kwa moja.
Naam.
Lakini kuna ile dhihaka ya kupitia kando kwamba mtu anakupatia kauli na wewe unampatia kauli nyingine ya kumjibu, lakini kauli yako ina dharau fulani ndani. Kwa hivyo mbinu hiyo inaitwa dhihaka, stizihai au dharau au kejeli. Naam.
Na jibu lake bado ni kejeli ama kinaya, kwamba ninajiweza.
Unajiweza, hiyo sasa ni kinaya. Huyo mtu ambaye sasa amekujibu sasa ni kinaya. Yaani ni kinaya kwa sababu ni kinyume cha matarajio na hali halisi. Kwamba iwapo kwa sababu kinaya kwanza, kuna kinaya kwa njia tofauti tofauti. Kuna kinaya ambayo hujitokeza kwa hali, kuna kinaya ya hali. Kwa mfano, iwapo maisha ya kawaida, kwa mfano nitawacha nitumie mfano wa Bembea kidogo. Iwapo unaangalia mhusika kama Asna kwa mfano, Asna anafaa kuolewa, lakini Asna mwenyewe hataki kuolewa na ni msichana. Kwa hivyo utasema kwamba ni kinaya kwa Asna kusema kwamba ama kudakia kwamba hataki kuolewa ilhali yeye ni msichana ambaye amesoma na anatarajiwa na jamii kunradhi kuolewa. Kwa hivyo kuna kinaya cha hali, kuna kinaya cha sifa, kuna kinaya cha wahusika na matukio tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo kinaya tu ni kinyume cha matarajio au kinyume cha hali au kinyume cha tukio fulani, kwamba mtu anapeana kauli fulani, lakini kauli ambayo anapeana ile hailingani au haingiani na mtazamo wa jamii kwa ujumla au mtazamo wa watu ambao wanapokea kauli ile, inakuwa ni kinaya ile. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi akatokea wa mwisho darasani, kisha akakuletea alama zile, ukamwambia naona wewe mwerevu kweli. Kinaya, sio?
Kinaya.
Aha.
Na pia vile vile inaweza kuwa dhihaka.
Yeah, kwa kiasi fulani nahisi kwamba naam.
Inaweza kuwa kwa kiasi fulani, inaweza kuwa dhihaka ile pia vile vile. Kwa hivyo kuna mbinu ulivyosema tu ni kwamba kinaya na dhihaka au kejeli kwa mtazamo tofauti huwa yanashabihiana, lakini si kwa hali zote.
Yeah, naam. Naam.
Kuna hali tu kama hiyo hali ambayo umepeana kwamba iwapo mtu atakuja akuje akwambie kwamba nina pesa sana ama ana deni lako, alafu ukamuita ukamwambia wewe ni mtu ambaye hukopi madeni wewe, unajua utakuwa unamkejeli yule mtu au unampa dhihaka. Lakini vile vile ni kinaya. Ni kinaya kwamba ana deni lako, lakini wewe unamwambia kwamba wewe ni mtu ambaye hukopeshi deni na unajua wewe kwamba ana deni lako, kwa hivyo inakuwa ni kinaya. Naam.
Taashira, sijui kama ulikuwa ushaitaja.
Taashira sikuwa nimetaja, lakini taashira ni mbinu ambayo huwa ni ishara tu au kuashiria. Kwa mfano mtu akiwa anasema kwamba wingu lilikuwa limetanda, kuashiria kwamba kuna mvua ilikuwa inakuja. Kwa mfano, kitu chochote ambacho kitamuelekeza mtu kuona kwamba kuna kitu kinakuja. Kwa mfano katika riwaya ya Chozi la Heri, mhusika Ridhaa yule aliposema kwamba alijikwaa pale sebuleni, akawa anashindwa ni kwa nini amejikwaa, anakumbuka kupepesa pepesa kwa jicho, na baada ya yale matukio mabaya yakajitokeza. Kwa hivyo ile mbinu ambayo ilitumika pale ni taashira, kwamba vitu hivyo vyote ambavyo vilijitokeza pale vilikuwa vinaashiria kitu fulani. Aidha inaashiria mambo mabaya au inaashiria mwamko mpya. Kwa sababu kwa mfano iwapo unaona kwamba ni asubuhi na mapema, jua imechomoza na jitimai lake la kawaida, inamaanisha kwamba ni siku njema na kuna mwamko mzuri na kuna vitu vizuri vinajitokeza. Kwa hivyo mbinu ya taashira, mara nyingi mwandishi huwa anatumia matukio ya hali halisi, haswa yale matukio ambayo huwezi badilisha. Kwa mfano kama mvua kunyesha, jua kuchomoza. Lakini lengo la kutumia mvua kunyesha, jua kuchomoza ni kuashiria kwamba kuna matumaini aidha au kuna kitu kibaya kinajitokeza. Hata anaweza amua akatumia mingurumo ya radi na radi yenyewe kumaanisha kwamba kuna kitu kibaya, kuna maafa yanakuja. Kwa hivyo mbinu hii inaitwa taashira.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, ni mwalimu Brian Odero Witkins kutoka shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga. Tunaangazia mbinu mbalimbali za lugha katika fasihi, naporejelea fasihi kijumla jumla. Labda nitamuuliza mbinu mbili zaidi kisha tueleze labda kama pana, najua na nyingi tu. Kuna hizi mbinu, sijui kama ni mbinu vile vile papa hapa, utohozi na kuchanganya ndimi. Sijui kama ni mbinu ambayo mwanafunzi anaweza vile vile akaziangazia, labda unaweza ukatofautisha na ukatolea mifano.
Yeah, naam. Utohozi mara nyingi ni mbinu ambayo unachukua msamiati kutoka lugha ya kigeni unatohoa. Kwa mfano nitumie mfano wa kama speaker. Speaker ni jina la Kiswahili, ni jina la Kiingereza kunradhi. Lakini katika Kiswahili sasa speaker inatoholewa, lakini muendelezo unakuwa wa Kiswahili.
Kiswahili
Kuna tarakilishi ile mnaita kompyuta. Kwa hivyo ukisema kompyuta badala ya tarakilishi umetohoa. Kwa hivyo ukichukua, na haswa huwa ni lugha ya Kiingereza. Iwapo unachukua maneno katika lugha ya Kiingereza na unaandika katika lugha ya Kiswahili, basi umetohoa. Na katika kuchanganya ndimi, kuna kuchanganya ndimi.
pale pale lazima iwe ni lugha ya Kiswahili. Siku hizi mtaani utasikia umenimina kitu.
Kuna ile si utohozi. Hiyo ni misimu tu, misimu tu ambayo inaibuka ibuka, kama hii tuseme shembete kama kitu gani ile.
Naam. Naam, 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 naam.
Kitu cha kipumbavu sana sijaona mimi.
Ushenzi tu.
Sana wanaharibu lugha kabisa, na hao vijana ndio watakuja huku shuleni wanaanza kusumbua, wanafeli mtihani. Nilikuwa nazungumzia kuchanganya ndimi, kuna kuhamisha msimbo na kuna kuchanganya ndimi. Wanafunzi wengi wanachanganyika, na katika maagizo yale ama marking scheme ama muongozo wa kusahihisha, huwa wanaweka pale mwelekezo, wanasema kwamba anayeandika kuchanganya ndimi asituzwe alama iwapo kama mbinu ilikuwa ni kuhamisha msimbo.
No.
Kuna tofauti kati ya kuhamisha msimbo na kuchanganya ndimi. Ukihamisha msimbo, umezungumza katika Kiingereza kwa mfano kwa ufasaha, kisha ukaacha pale ukageuza, inaitwa code switching kwa Kiingereza. Ukatoka katika lugha ile nyingine ukakuja katika Kiswahili. Tena ukaendeleza Kiswahili kiufasaha bila kuchanganya. Hiyo inaitwa kubadilisha msimbo. Kuchanganya ni ile ambapo unazungumza Kiswahili na unaingiza Kiingereza na ama lugha nyingine katikati ya mazungumzo yako, basi unachanganya. Kwa mfano ukitumia Chozi la Heri, wakati Terry alikuwa anasema since when has man ever changed his destiny, hiyo kauli nzima ile haikuwa kuchanganya ndimi, ilikuwa kuhamisha msimbo. Alizungumza sentensi nzima ile katika lugha ya Kiingereza na akakoma pale, hakuchanganya. Kwa hivyo kuchanganya ni kama unavyosema kwamba nitakuja shuleni kesho, by the way usinichezee. Unajua umezungumza katika sentensi moja, by the way imekuja katikati pale. Kwa hivyo hiyo umechanganya. Lakini ukiamua kwamba utazungumza Kiingereza au Kiswahili kwa ufasaha na ukageuza kidogo lugha ukaenda lugha nyingine na ukaizungumza sentensi ile ama kauli ile nzima ukamaliza bila kuchanganya, basi umehamisha msimbo. Kwa hivyo mwanafunzi, usichanganyike kati ya kuchanganya ndimi na kuhamisha msimbo. Si sawa, ni tofauti.
Na iweje sentensi ina lugha mbili tofauti lakini mwendelezo ni sawa? Kwa mfano ukasema kwamba he has to change, kisha koma, la sivyo atakiona cha mtema kuni.
Unajua hiyo kauli haijakamilika. Sentensi yako hiyo ni sentensi changamano. She has to change, la sivyo ataona cha mtema kuni. Inamaanisha kwamba hujamaliza hiyo kauli kwa lugha ile ambayo ulianza.
Kwa lugha moja. Kwa hivyo bado ni kuchanganya bado.
Naam. Hiyo sasa ni kuchanganya. Hiyo sasa ni kuchanganya, naam.
Aha.
Kauli ile ambayo inakamilika kivyake, hiyo kauli ni kuhamisha. Lakini iwapo umesema, kwa sababu kama ingekuwa Kiswahili ungesema she has to change, la sivyo ataona mtema kuni. Ungesema kwamba lazima abadilike, la sivyo. Kwa hivyo kuna ile sehemu ya lazima abadilike uliigeuza ukaweka Kiingereza, kwa hivyo ukachanganya.
Naam. Naam.
Naam.
Aina nyingine tanakuzi.
Naam, kuna tanakuzi na kuna hivi vitu vitatu. Kuna tanakuzi, kuna tabaini na kuna tadmini. Tanakuzi, tabaini, tadmini. Tanakuzi ni kauli ambapo unaona kwamba katika sentensi maneno yanajitokeza kwa njia ya kinyume. Kuna katika kauli moja tu kuna kinyume. Kwa mfano nitumie methali usiku, kuna msemo usiku na mchana. Katika neno usiku na katika sentensi usiku na mchana kuna usiku na kuna mchana. Ukiona tu vinyume vinajitokeza katika kauli moja, mbinu hiyo inaitwa tanakuzi.
Tanakuzi.
Kwa Kiingereza tunasema using two opposing words, kama mbele nyuma. Katika methali kwa mfano, usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Mtindo wa uandishi uliotumika katika methali hiyo ni tanakuzi, kwa sababu kuna mbele na kuna nyuma. Baada ya dhiki faraja. Katika methali hiyo mbinu au kipengele cha kimtindo kinajitokeza ni kwamba kuna tanakuzi kwa sababu kuna dhiki ambacho kinyume chake ni nini? Faraja. Kwa hivyo tanakuzi ni matumizi ya vinyume katika kauli moja, two opposing words. Kisha kuna tabaini. Tabaini ni matumizi ya si, lakini si ya ukanusho, mwanafunzi au mtazamaji. Tanakuzi ni matumizi ya si, lakini si ile si ya ukanusho. Kuna ile si ya ukanusho kwamba yeye si mkali. Kwa hivyo usione kwamba kwa kawaida mamake hakuwa mkali. Yeye ni wale watu ambao wanasemekana kwamba walikuwa wamelelewa kikoloni lakini hawakufuata sheria za kikoloni. Alafu akaweka kwenye mabano si mkali. Usiseme kwamba si mkali ni tabaini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu si ambayo tunarejelea hapa, unaweza amua kuorodhesha vitu ukatumia si, lakini haumaanishi ukanusho. Hiyo si inarejelea vitu ambavyo ulikuwa unapitia. Iwapo mimi nimepitia dhiki nikiwa nakuwa kama mtoto, nikakwambia kwamba si kusoma kwa shida, si kupiga deki, si kukosa chakula, si kukosa viatu na mavazi, almradi kila siku ilikuwa na adha zake. Hiyo si haimaanishi kwamba nakanusha. Najaribu kukuambia vitu ambavyo nilikuwa napitia, lakini nimetumia si. Ndio maana hiyo si inakuwa mbinu ya uandishi. Nimesema si kula, si kukosa chakula, si kukosa shule, si kukosa pesa, si hiyo vitu nasema si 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 si, si kwamba nakanusha. Najaribu kuorodhesha vitu ambavyo nilikuwa napitia mimi kama mtu ambaye anakuwa na ni machungu fulani nilipitia. Kwa hivyo mbinu ya kutumia si, na mara nyingi utaona itatumia si zaidi ya mara moja. Ukitaka kujua kama hiyo mbinu ni mbinu, unahitaji kujua kama ni mbinu ya uandishi. Unajua si, ukisema tu si kula peke yake, Ukiona si si, mara nyingi itakuwa zaidi ya mara moja. Si kula, si kwenda shule, si kupika. Ukiona hiyo si si si, unarejelea vitu ambavyo mtu alikuwa anapitia na pengine alikuwa yanamwathiri.
Naam.
Kwa hivyo mbinu hiyo inaitwa tabaini. Kwa hivyo tumezungumzia tabaini, tumezungumzia tanakuzi kwa sababu hivi ndio vinachanganya wanafunzi. Tabaini, tumezungumzia tanakuzi na kuna tadmini. Tadmini sasa ni mbinu ambayo tunanukuu vifungu katika vitabu takatifu. Usiwe kama yule wafuasi wa Musa walioamua kumgeuka Mungu katika kitabu takatifu, na ni mwandishi anaandika kazi ya fasihi. Unapoona kifungu chochote cha Biblia au hiyo ni Qur'an, ndio maana tunasema kwamba vitabu takatifu. Iwapo utaona mwandishi amenukuu vifungu fulani kutoka katika vitabu takatifu, mbinu hiyo ni tadmini. Kwa hivyo kuna tadmini, kuna tanakuzi na kuna tabaini. Nimesema tabaini ni matumizi ya si. Iwapo unasomea si kula, si kupika, si kupiga deki, hiyo mbinu ni tabaini. Tanakuzi ni maneno mawili ambayo ni kinyume, two opposing words, kama usiku na mchana, mbele nyuma. Alafu mwisho kabisa tumesema kuna tadmini. Tadmini imesema kunukuu vifungu vya vitabu takatifu au Biblia.
Naam.
Kwa mfano, iwapo unaona tu kuna kazi fulani imenukuliwa na ni kutoka kwa kifungu cha Biblia, basi hiyo mbinu tutaita tadmini.
Shwari. Sijui kama katika Bembea ya Maisha kuna nyimbo.
Ni tamthilia ambayo haina nyimbo, haina kabisa, haina.
Haina nyimbo, hamna mahali wimbo umetumiwa vyote vile, japo ni mojawapo ya mbinu, sio?
Haina. Naam. Ni mbinu, nyimbo ni mbinu. Hata katika Chozi la Heri kuna wimbo, katika tamthilia ya Kigogo kuna nyimbo vile vile. Naam.
Naam, mbinu zaidi.
Kuna mbinu ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia sana na inajitokeza siku hizi sana katika kazi za fasihi kijumla. Kuna mbinu inaitwa inaitwaje ile mbinu? Taswira. Kuna mbinu inaitwa taswira. Shida ambayo imejitokeza siku hizi ni kwamba taswira ndio inaitwa kwa Kiingereza imagery, lakini siku hizi wanakuuliza aina za taswira. Sasa mwanafunzi, taswira ndio mbinu rahisi sana. Imesumbua wanafunzi wengi, lakini ni rahisi kwa sababu ukiulizwa aina za taswira, sijui nisemeje niseme kwa Kiingereza pengine, the five senses. Kuna macho, kuna midomo, kuna masikio, kuna hisia na vile vile kuna kutembea. Ndio aina za taswira. Iwapo taswira ni picha, matumizi ya picha ile ambapo kitu hakijajitokeza lakini unaweza ona kwa uso, kwa ndani unaona picha fulani inakuja mbele yako japo huioni moja kwa moja. Iwapo unasema kwamba polisi walipogonga mlango alihisi kana kwamba anaaga dunia muda mchache kuanzia wakati huo. Polisi walipogonga mlango, taswira ambayo inajitokeza, iwapo unasikia kwamba mtu aligonga mlango, taswira ambayo inajitokeza ni taswira mbili pale. Kwanza kuna kugonga mlango, taswira sikivu, na huyu mtu alihisi vipi baada ya kusikiza kwamba mlango unagongwa, alihisi. Hiyo hisi tu ni taswira hisi, kwamba kuna hisia inajitokeza pale. Iwapo mtu anatembea, alitembea muda mrefu akiwaza, kutembea ile ni taswira mwendo, unaweza muona akitembea, taswira mwendo pale. Kwa hivyo kuna taswira sikivu, kuna taswira oni, kuna taswira mwendo na kuna taswira hisi. Kwa hivyo unaangalia vitu ambavyo unatumia haswa siku zote kuona vitu. Kuna kuonja pia vile vile, nilikuwa nimesahau. Kuna taswira muonjo, kuna taswira mnuso vile vile. Iwapo unazungumzia kwamba harufu ya chakula ilisheheni, harufu nzuri ya chakula ilisheheni katika chumba chote kile, hiyo ni taswira mnuso. Taswira muonjo ni pale ambapo alipochukua glesi yenye maji na kuyanywa, alitema kwa sababu ya ukali aliohisi. Hiyo inamaanisha kwamba huyu mtu ameonja kile kitu. Kwa hivyo unaweza ona ile taswira ya kuonja. Kwa hivyo kuna aina za taswira. Mara nyingi utaambiwa kwamba eleza aina za taswira zinazojitokeza katika kipengele kifuatacho cha unukuzi. Kwa hivyo unaweza chukua sehemu fulani katika fasihi wakainukuu, au hata kazi yoyote ile ya fasihi, hata fasihi simulizi, ukapewa kifungu kizima wakuambia tambua aina tatu zozote za taswira zinazojitokeza katika kifungu ulichopewa. Kwa hivyo unaangalia tu, kuna mahali mtu anaweza hisi kitu, kuna mahali mtu anaweza ona kitu, taswira oni, unaona kikitendeka. Kuna mahali mtu anaweza Mtu akitembea kwa mfano, kuna mahali mtu anaweza sikiza kitu. Kwa hivyo kuna taswira sikivu, kuna taswira oni, kuna taswira mguso, kuna taswira muonjo, kuna taswira mwendo na kadhalika. Kwa hivyo mbinu huitwa taswira. Nimesema taswira ni picha tu, kwamba hauoni moja kwa moja, lakini ukifunga macho unaweza ona. Iwapo mtu atakwambia kwamba nilitoroshwa mbio na mbwa, unajua haujakuwa pale, lakini unaweza ona kitu ambacho kinajitokeza. Ndio huyo anakimbia, mbwa anamfuata. Kwa hivyo ni taswira oni.
Naam.
Naam.
Haya basi, sijui kama nilikuwa niulize swali, ulizungumzia awali kisengere nyuma, na nikawa najaribu kufikiria ama mbinu rejeshi.
Naam, naam.
Pana kisengere mbele?
Ipo. Kisengere mbele ni sehemu ambapo mhusika anajaribu mwandishi anadokeza matukio ambayo yanaweza tokea pale mbele. Iwapo unazungumzia matukio ni kama kuprophesy ama kutabiri.
Naam.
Kwa hivyo kisengere mbele vile vile ni kama utabiri. Iwapo mwandishi anaamua kutudokezea kwa njia yoyote ile kitu ambacho kitajitokeza mbele kule na sisi hatujafika kule, basi mbinu hii itaitwa kisengere mbele, au tumesema pia inaitwa vile vile utabiri. Kwa hivyo ipo. Kisengere nyuma ni kurejelea matukio ambayo yalijitokeza, lakini kuna kutabiri mbele huitwa vile vile kisengere mbele.
Naam.
Naam.
Naona muda wetu umeyoma, lakini labda unaweza ukagusia gusia mbinu nyinginezo ambazo labda tumeziacha mwalimu.
Mbinu ambayo pengine hatuko tumezungumzia, kuna methali inajulikana.
Naam.
Kwa hivyo ni kujua tu methali, utaona tu methali ikijitokeza. Lakini labda niseme kwamba mara nyingine pia methali haijitokezi moja kwa moja. Kuna mdokezo wa methali ambapo hawasemi methali moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo mbinu pia ni methali, japo methali yenyewe haijakamilishwa, imedokezwa tu kwamba aligeuzwa punda na kila siku punda hana fadhila, kwa sababu fadhila za punda alafu dukuduku kwa mfano. Kwa hivyo kutakuwa na methali, utajua tu fadhila za punda ni mateke au mashuzi. Kwa hivyo ile ni mbinu ya methali, lakini imedokezwa tu, hawaja ikamilisha moja kwa moja.
Naam.
Naam.
Haya basi. Tashbihi, tanakali za sauti, najua yale wewe tunayasoma kwingineko, sijui kama hapa pia yanatumika.
Naam.
Kwa mfano unapozungumzia tashbihi, tanakali za sauti, unapozungumzia stiara, natumai ni mojawapo ya sijui hizi tuzitaje kuku huku ama
Stiara. Stiara tulisema pia vile vile huitwa jazanda.
naam.
Tashbihi ipo. Ipo matumizi ya ulinganisho wa mithili ya, unatumia viunganishi kama mithili ya, kama na kadhalika. Alijiona kama mfamaji, alijiona kama aliyedhalilishwa, alikimbia akajigaragaza mithili ya. Kwa hivyo ukiona mithili ya mahali popote, kama, kwa njia yoyote ile, almradi wanafananisha kitu na kingine, mbinu hiyo itaitwa ni nini? Tashbihi. Na vile vile kuna kweli kinzani. Kweli kinzani katika Kiingereza tunaita paradox. Ukweli kinzani ni ukweli ambao unajipinga tena. Kwa mfano, nataka kupeana kazi. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye ananitazama leo hii, nataka utafute vipengele vya kimtindo ambavyo vinajitokeza katika methali. Mitindo tofauti tofauti imetumika kuandika methali tofauti tofauti. Kwa mfano ukisema hata katika nadhani inaitwa nini ile vitendawili. Ukiwa umesema kwa mfano katika kitendawili kwamba ana meno lakini hayaumi. Unajua kuna vitendawili na jibu la ana meno lakini hayaumi huwa ni kichana.
Naam. Naam.
Ukiangalia vizuri pale, mbinu ambayo imejitokeza pale ni ukweli kinzani. Kwa sababu ukweli ni kwamba ana meno. Ukweli ni kwamba ukiwa na meno, meno yanafaa kuuma. Kwa hivyo ni ukweli kinzani. Itakuwaje ana meno lakini hayaumi? Ukweli ambao unakinzana. Waona pale. Na vile vile kuna methali nyingi tu ambazo zinatumia ukweli kinzani. Na ukweli kinzani nimesema ni ile tunaita kwa Kiingereza paradox, kwamba kuna tukio ambalo katika hali halisi ni ukweli, lakini tena ukweli huo vile vile unakinzana. Acha nikupe mfano mwingine wa methali, ukupigao ndio kufunzao. Kiutamathali ni kwamba, ama kihali halisia ni kwamba ukweli ni kwamba kitu ambacho kinakupiga kinakuumiza. Huo ndio ukweli. Lakini ukiangalia vizuri vile vile ikikuumiza ama kile kitu kikikuumiza, unasoma kitu au unapata kitu kutokana na kile kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo kuna funzo kwamba aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. Ukweli ambao unakinzana. Kwa hivyo kuna ukweli kinzani, na mara nyingi ukweli kinzani hujitokeza katika fasihi simulizi, haswa masuala ya mafumbo, masuala ya vitendawili na masuala ya methali.
Naam.
Naam.
Tuhitimishe mwalimu.
Naam, tukihitimisha ni kwamba tuliamua tuzungumzie mbinu hizi kwa ujumla, ndiposa wiki kesho tukianza kurejelea mifano katika tamthilia Bembea ya Maisha, tukiwa tunasema kwamba kuna tadmini kwa mfano, tukisema kwamba kuna ukweli kinzani, kuna methali, kuna tashbihi, kuna stiari, kuna jazana, kuna taswira, unaweza elewa kwa sababu tushakueleza taswira ni nini, methali ni nini, kinaya ni nini, na mbinu zile zote ambazo tumezungumzia ni nini. Kwa hivyo kutoka kwangu ni kwamba wiki kesho tutakuwa tunazamia sasa mbinu za uandishi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na ningependa kuambia watazamaji kwamba vitabu vipo jamani, kama huna kitabu tafuta kitabu, ndiposa tuende pamoja. Naam.
Asante. Shukran mwalimu Brian Odero Witkins ambaye ni mwalimu katika shule ya Moi Girls Kamusinga. Asante kwake yeye kutenga nafasi kuwa nasi katika kipindi hiki. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Shukran. Kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi chako kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Tukutane Jumamosi ijayo majaliwa. Shukran, asante Hiran Mugaisi kazi.